Jitakase kidogo tupate mafundisho. Jitakase, jitakase, mwambie Mungu nisamehe, nimeingia kanisani, somo linapokuja yote ambayo nimepitia vitina, matendo yasiyofaa wiki mzima, Baba nisamehe, nitakase, maana unaweza, unatenda. Nitakataa ila zote za mapepo katika jina la Yesu. Wewe ni pepo, una mamlaka na kukemea. Kemea, kemea udhaifu, kemea unyonge katika jina la Yesu.
Watoto. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako. Takasa watoto wadogo, wapatie afya na uzima. Nguvu za mapepo, mauti, laana, tunafuja yote kwa jina la Yesu. Magonjwa to. Pepo kwa watoto to. Kifo to. Kifo to. Kifo to. Baba, takasa watoto wetu, walinde, wafunike na damu yako. Hata wamefunga shule, wamekuja nyumbani, wapatanishe na wazazi. Wale wengine wako mbali, Baba, nawaombea. Mkono wako wa rehema ukaweze kuwagusa katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mungu amani abariki watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Napata wimbo tunapokaribisha wajane na mayatima wakuje mbele wapate maombi.
Oh, ni wewe tu. Oh, unaweza. Tunatenda. Oh, kimbilio. Tunaweza. Wajane. Oh, unatenda. Oh, Yesu. Oh, ni wewe tu.
Baba, katika jina la Yesu, wajane yatima mkononi mwako. Tutakutana na mahitaji yako sababu wewe ni Mungu. Shetani kuona wivu kuwalaza chini. Katika jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu, pepo toka. Toka. Toka.
Baba mfalme wa ajabu, nakabidhi wajane yatima mkononi mwako. Tunafunika damu takatifu toka juu mbinguni. Ndani mwao Yesu ondoa. Kwa Yesu bado kuamini.
Mungu oh, kaomba baraka. Kweli. Oh, tuomba neema. Eh, tuomba neema. Haya, wagonjwa wakuje, wamama wajawazito hatuna leo wagonjwa. Kama wewe ni mgonjwa kuja.
Anaponya.
Wagonjwa, kama wewe ni mgonjwa kuja mbele tukuombee. Oh, asante Mungu wa majeshi, Baba, tunakuinua Jehova. Maana unaweza na unaponya, hakuna kama wewe Jehova. Wagonjwa kuja mbele na uchukue imani ya uponyaji. Shindwe mapepo yote nafunga. Nakemea katika jina la Yesu. Nakataa wewe pepo na kuamrisha una mamlaka katika jina la Yesu. Wewe ni shetani, tunakukataa, tunakuamrisha uondoke katika jina la Yesu. Asante. Baba la magonjwa anakemea to. Shetani wa magonjwa anakemea to. Kwa jina la Yesu wa Nazareti to. Kwa typhoid to. Kwa ukimwi to. Shetani to. Kifo to. Kifo to. Baba, gusa watu wako na mkono wako mtakatifu. Waponye kila mmoja kwa sababu wewe ni Bwana. Wanaposimama wasimame na uponyaji. Washiriki wetu wengine wako nyumbani, hospitali ni wagonjwa. Watakase, waponye pamoja na hawa. Magonjwa kufunga washiriki, Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tunaomba na kuamini. Na Mungu awaponye.
Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha wenye mahitaji, kwa hivyo utapata wimbo alafu utake hitaji lako mbele za Bwana.
Bwana asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Haleluya. Shetani to. Udhaifu to. Majini to. Kama unajua kuna hitaji unahitaji katika moyo wako, tunataka uende mbele ya Bwana, praise and worship, watuimbie. Tutaki kurudisha
Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amenitendea makuu, amenitendea makuu. Bwana Yesu asifiwe. Sema tu nianze kusema sasa hivi kaketi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hii.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni wote haleluya. Mimi kwangu nashukuru Mungu mbali ambapo amenitoa, amenitendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Si, kitu ya kwanza amenifikisha Jumapili ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ninatumaini nitafika 2022. Bwana Yesu asifiwe. Tena huyu Mungu amenitendea mambo makuu hii wiki. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na kesi ya shamba miaka 30, from 1992 up to now. Miaka ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Karibu miaka 30, hata watoto wengine walikuwa hawajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Mungu amenitendea makuu, nimekuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Shamba imepasuliwa, nimeambiwa nijenge na Mungu. Kupitia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa hapa Jumapili nikaambia Bishop mimi naenda kufunga, sinako mtu mwingine ambaye atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nikafunga Jumapili, Jumatatu, Jumanne asubuhi nikaomba, Bishop akanifungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda huko lands kila kitu ilikuwa inaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya Thursday wamekuja kwa shamba. Bwana Yesu asifiwe. Wamepasua penye nataka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu amenitendea. Hata nikaambia jana, nikaambia nani wenye walikuwa adui wangu nataka tusameane. Bwana Yesu asifiwe. Tukashikana mikono na tukasameana. Bwana Yesu asifiwe. Ya miaka 30 hatusalamiani, kuku ikienda huko, umbwa ikienda huko. Sasa saa hii najua amani iko. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu mbali ambapo amenitendea mambo makuu.
Amen. Amen.
Ameniletea amani katika moyo wangu. Nimeshukuru Mungu, nashukuru Bishop, nashukuru washiriki wote na mapastors. Yale ambayo mnaomba Mungu amesikia. Amenitendea makuu. Ni hayo tu na Mungu awabariki.
Oh, sitarudi nyuma, mimi sitarudi nyuma. Oh, sitarudi nyuma, mimi sitarudi nyuma. Anajibu maombi yangu, sitarudi nyuma. Oh, anasikia kilio changu, sitarudi nyuma. Sababu tunaenda vile watu wanasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nikisimama mahali hapa narudisha shukrani kwa askofu. Askofu amenisaidia. Mimi niliingia shule college na amekuwa na mimi pamoja tangu nianze hadi nimemaliza. Nimerudisha shukrani kwa askofu kwa ajili ameniongoza, amenitendea makuu. Graduation yangu ilikuwa jana, bishop hakukosa kufika. Na nimeshukuru tu bishop, asante kwa kila kitu umenifanyia. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbola nisomea Nyasaye kosi kambiriramo hala nishitala lyanje, hala ni family yanje, mama askofu, watumishi, abashiriki, abamusayanga amba muli hale. Nyasaye atsirire khumulinda. Hakali mama askofu, Nyasaye akhuhe tsingulu, utsirire khukhonya banyishi bakhuba khuli hale khusaya nukhusayira, Nyasaye natira khumukhono.
Amen.
Khumawichi kabiri mbirire mumakhuba, lakini masayo koko kakhola ikasi.
Amen.
Nani ndi munzu saa 4 tsia butukhu nibakhubira isimu, bambora mwana wo yatekha nomulwale. Nango nashiri khali khutsiakho ta. Nibambora khola kanyalikha, nibareba yanzi litukhu shi, bambora yakhamala litukhu. Ningalukha nimbonjere. Sinabajiba ta, namala nikhalaka tsa isimu. Subuhi bakhubira isimu bambora khuhenzi nu mwana mukuu. Nibareba ni mwana abere serious. Nikhubira mukhana wanje isimu nimbora hamba, shichira khali khusena khwanga ta. Bado mwana wanje khumanya khusimu khandi ndukha khunjira bambora khuli mwana mukuu. Nimbola Bishop, masayo kosayanga nende tsinyimbo tsia wimbanga tsikusa kamenzi mula tsingusa mwoyo kwanje. Natukha mukumu ninyola bandu bosi bali khushikhulira ni mwana wanje balishitsi yao.
Alifika Mukumu kama watu wameanza kulia na mtoto wake alikuwa amezimia.
Ninireba sasa bana balira ninze nindira ninushikholoshi. Namanya nimbukula lisubira nimbola Nyasaye Uyu mwana babola masayi kabulamu, abula shindu shosi yenya khutsia mutsieta. Niwamba mwana khandi mwene unjeritsa. Toto lisala nasala, daktari nahira mwana mutsieta nibamwara barulitsa mushindu beshera shida, yali numusiku kubere ilwanyi. Mwana wanje arula mutsieta khutsidaka tsibiri nomulamu, yalomaloma. Nyasaye akhulinde. Nayikhale mukumu numwana wanje mawichi kabiri, bandu abafunga simu. Ibili niyitsa, yitsa shilingi 90,000. Ningalukha ninireba, Nyasaye, Nyasaye nibe Nyasaye, niburutsi mwana wanje mulikhutsa. Khandi mwene wikule mang'ondo. Hakika, bashiriki n'abatumishi na mama askofu, nzikhale nireba, bafunga tsisimu baonjera. Inyanga khumalirikha bakhubira isimu bambara ubira khulishi. Nibola nze mbula khwambira ta. Shichira nabukula lisubira lio nira mbukule buruma, shikhola ulisana ta. Khali mang'ondo karudi. Nindulitsa mwana wanje, khali ngorwa ta. Khali ngorwa bandu muno mufeitsi muno, mutangatanga mukhaba shima. Mukhaba shina. Yani ndikhale mbula khali namba ya bishop. Yani natukha munembola bishop asale tsa mwana wanje aone. Lwandusha mundu mang'ondo kenya khurula mwana akhamala liwichi, mang'ondo kalametekhanga. Ni mundu nambola sister undi nambola mbutsi khuya, ninzinjiramo. Nimbola nende sister oyo.
Lakini umefaulu, umelipa. Atupigie Mungu makofi. Haya, maana yako mtu akiongea Kiingereza utatafsiri Kiswahili. Kiluhya Kiswahili, sawa? Aendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Siku ya leo niko na furaha kwa sababu huyu Mungu amenipenda kupitia kwa kanisa la Faith Believers Church ama kupitia kwa Mama Bishop. Nilikuwa mgonjwa, alafu mkono hii na mguu ilikuwa stroke. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwa huyu mimi mama hivi nitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi imenisaidia tu kwa wiki moja niko straight sana.
Amenitendea. Oh, amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Furaha Yesu, haleluya. Wakati nilipata license ya kufanya matangazo kwa Pendo TV, nilichukua watoto wawili, watoto wa kanisa Tunafungua kitabu cha Isaya. Kwanza hii mwezi wa Krismasi, leo ni tarehe 19 mwezi wa Disemba mwaka 2001. Tunapata kitabu chetu kutoka kwa Isaya 61 mstari wa 10. Tutasoma Isaya 62 mstari wa 3 peke yake, alafu tutasoma Luka 2:15 hadi 21.
Isaya 61, Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana Mwenyezi yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na wao waliofungwa,
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Biblia inatufunza Yesu Kristo mwenyewe alisimama katika umati na akaanza kuambia watu ya kwamba Roho Mtakatifu ako juu yake, ametiwa mafuta kukanga waliovunjika moyo. Na mimi siku ya leo ninataka kuambia kwamba ninataka kukukanga kwa Injili mahali ambao umevunjika, ukaweze kukunjuka na usimame imara na uanze kumtukuza Bwana.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi ya Mungu wetu, kuwafariji wote waombolezao na kuwapa mahitaji yao,
Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwamba kuna watu wakati huo walikuwa wanaomboleza. Akasema atawaondolea kuomboleza, aweke furaha ndani ya mioyo yao. Pengine umekuja hapa kama unaomboleza katika mambo fulani fulani ndani ya maisha yako. Yesu Kristo amekuja, anazaliwa sasa, anataka aingie ndani ya moyo wako na anataka akupatie amani, aondoe kilio ndani ya moyo wako, kilio cha magonjwa, kilio cha mateso ambayo unapitia, anataka kuondoa, lakini anataka msamaha. Watu ambao wanataka kubarikiwa, lazima tutakubali kusamehe. Wakati unasamehe mwenzako, naye Mungu atatuma Yesu Kristo na Roho Mtakatifu atakubariki.
na kuwapa mahitaji wale wanaohuzunika katika Sayuni, ili kuwapa taji ya uzuri badala ya majivu,
Bwana asifiwe sana. Na kuwapa baraka wale ambao wako na huzuni kwa sababu ya kupungukiwa katika maisha yao. Anataka kuwapatia baraka na anataka kuwavalisha taji ya ushindi badala ya taji ya majivu. Ndio sababu unaona tunasimama tukitoa ushuhuda kila wakati, tunasema Mungu amenitendea. Hiyo ni taji ya uzima, sio ya majivu. Ya majivu ni wale waliokufa. Sisi tulio hai tunapewa taji ya uzima na kuambia Mungu, wewe ni Mungu wetu, unaweza. Kuna jambo unatafuta ambayo utabaye upata, lakini kwa imani utapata leo, ikiwa utaamini Mungu wetu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka. Yeye ni Mungu ambaye anapeana, yeye ni Mungu ambaye anafungua, yeye ni Mungu ambaye anakutambua. Anataka kukange. Bwana asifiwe sana. Anataka kuvunja uchawi. Haleluya. Anataka kuvunja laana. Haleluya. Laana za ukoo tunazikataa na tunafunguliwa. Wachawi wote tunawakanyagia chini na tunainuliwa, maana wachawi hawana mamlaka. Ninajua kila mtu ana mchawi wake. Pengine we mchawi amefunga kazi yako, mchawi mwingine amefunga watoto wako, mwingine amesukuma kwa walevi, lakini yote tunaikataa katika jina la Yesu, na inavunjika na tunapata taji ambayo ni ya uzima.
mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho ya kukata tamaa.
Bwana asifiwe sana. Vazi la sifa badala ya roho ya kukata tamaa. Ambia mwenzako wacha kukata tamaa. Kama bado uko hai, usikate tamaa. Maana Biblia inasema Mungu atafua ile vazi mbaya ambayo umevalishwa, vazi la shida, vazi ya magonjwa, vazi ya umaskini, vazi ya kudharauliwa, vazi ya kuonewa. Atalifua na atakuvalisha vazi mpya. Na leo unavalishwa vazi mpya. Unatoka hapa kama umebadilika, unatoka hapa kama umefaulu katika jina la Yesu.
Tunaenda Isaya 62. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka haki yake itakapoangaza kama
Nguo ile nguo tu umetoka huko unaona, mwambie ajipime. Christmas itakuwa mzuri kwako. Nyimbo tu ndio zitakuwa kwako. Mama atakuwa anaangalia tu nguo na anaimba tu. Haleluya. Anaona hiyo nguo na anaimba tu. Hata kitu kipita hivi anasema ama ni baba fulani anakuja, kwa sababu umekuwa umerejesha upendo. Sasa kila wakati akili yake inafikiria mume wangu ako wapi, atarudi saa ngapi? Kuna wazee hata wakipigiwa simu anasema unanipigia pigia simu nini? Anakupenda. Haleluya. Lazima akupigie kukumbuka uko wapi. Wale huwa wananguruma utawacha. Hebu soma hapo.
Luka 2:15. Hao malaika walipokwisha kuondoka na kwenda zao mbinguni, wale wachungaji wakasemezana wao kwa wao, twendeni Bethlehemu tukaone mambo haya ya ajabu yaliyotukia, ambayo Bwana ametuambia habari zake.
Bwana asifiwe sana. Mambo ya ajabu iliyotokea, walikuwa wamepata ujumbe kama hii ambayo nakupea na wewe unachukua kama ni story. Walikuwa wamepata ujumbe, kuna mkombozi wa Israeli atazaliwa, naye jina lake ni Yesu. Na walipokuwa wakienda, walienda na ufumba na dhahabu na manemane, wakaenda kumshukuru Yesu kwa sababu amezaliwa, kwa sababu ya kukomboa maisha yetu. Tunataka kila mmoja wetu tuweze kukombolewa leo, tukombolewe katika maisha yetu, tukaweza kuinuliwa zaidi. Kama kuna chuki, tuweze kuambia Mungu, ondoa roho ya chuki. Majina niliyoitwa ilikuwa ya walevi, Baba niondoe. Majina niliyoitwa ilikuwa ya watu maskini, Baba niondolee. Majina niliyoitwa ilikuwa ya watu hawana upendo, panda ndani yangu upendo siku ya leo. Soma hapo alafu ukae chini.
Hivyo wakaenda haraka Bethlehemu, wakakuta Maria na Yusufu na yule mtoto mchanga akiwa amelala katika hori la kulia ng'ombe.
Hey. Bwana asifiwe sana. Vile wanasema ya kwamba waliondoka wakaenda, vile wewe umeondoka ukakuja na utakuja tarehe 25 hapa. Walipoenda wakakuta mtoto amelalishwa. Hakukuwa amelalishwa kwa nyumba ya ghorofa, hakukuwa amelalishwa kwa kitanda, alikuwa chini kwa nyumba ya ng'ombe. Ninajua ya kwamba huko chini kwa maisha yako, watu wanapokuona wanakuongelea Wache kuje na ukuja na neno moja, nataka kuomba pamoja tu. Yaani unalitamani sana kwa maisha yako na unataka tu mwaka ikianza Mungu akutendee. Taja hilo jambo na utaje kwa imani. Taja tu ile jambo na utaje kwa imani. Wacha kubahatisha. Mimi naomba maombi ya imani, siombi ya kubahatisha. Naomba nikiamini Mungu wangu. Taja hilo jambo, taja. Taja, ambia Bwana, ambia Bwana wa majeshi. Oh Baba, nakuhitaji Mungu wa majeshi, uweze kunitetea Mungu wangu na kunitendea makuu. Oh, haleluya. Asante Mungu wetu, asante Mungu wa majeshi, maana unaweza. Uinuliwe Baba, kwa maana unaenda kunibariki, unaenda kuinua maisha yangu hali ya juu, unaenda kunipa baraka, unaenda kunipa gari mzuri ambayo nitatembelea kama mtumishi wako. Ninakataa mapepo ya maskini, laana zote ninavunja, ninazikataa katika jina la Yesu. Unaenda hata kufungua Pendo Radio, unaenda kuinua Pendo TV, unaenda kuinua Faith Believer. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu. Oh, asante Bwana, asante Jehova, asante Jehova. Tuamini. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako. Maandiko yako matakatifu inasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Baba, tunahitaji mambo mapya kupitia kwa mahubiri. Tunahitaji kuvuliwa taji ya majivu na tuvikwe taji ya uzima. Baba, tupatie baraka ambayo tumetaja na kinywa chetu leo. Mwaka ikianza, Baba onekana. Mwaka ikianza, Baba fungua. Kuna wengine wameomba magari, Baba tufungulie. Kuna wengine tumeomba ndoa, Baba fungua. Wengine tunataka kupita katika kura ya mwaka ujao, Baba fungua. Wengine tunataka watoto wetu wapate college, Baba fungua. Wengine watoto wetu wamefanya mtihani, tunataka fees, Baba fungua. Yesu fungua. Asante Mungu wa majeshi, kwa maana umetambua kila mmoja ndani ya moyo wako. Wengine ni mameneja mahali wanafanya, unaenda kuwainua na kuwapatia cheo, unaenda kuongeza promotion katika kazi zao, katika biashara zao, zinaenda kuongezeka, zinaenda kufunguliwa, zinaenda kuongezeka. Asante Bwana kwa sababu utatenda. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.